Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye mastori ya michezo ya Battle TV kukujuza habari zote za michezo ambazo zinapata kumake headline sana kwa sasa hivi hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu gani ambacho kinagonga katika vichwa vya habari, lakini pia kitu ambacho kinaumiza vichwa watu wengi sana, habari inayofuatiliwa kwa sasa hivi. Habari ya mjini ambayo ina make headline sasa hivi ni timu ya wananchi Yanga Africa na yale makubwa ambayo wameyafanya kwenye michuano ya kimataifa mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, pamoja na msimu mzuri, msimu bora katika michuano yote ambayo Yanga wameshiriki. Sasa good news kwa timu ya wananchi Yanga Africa ni hili la kupanda kwenye ranking za FIFA, kupanda kwenye ranking katika vilabu bora kabisa duniani, lakini pia kwenye vilabu vya Afrika ikiwa katika nafasi za juu kweli kweli, ambavyo wengi wanashangazwa na hakiki ambacho Yanga wamekifanya msimu huu. Wengi wao wanajiuliza Yanga ni mafanikio haya ya msimu mmoja ndio wameyajumuisha, na ndio maana leo hii tunaiona iko kwenye ranking za juu katika shirikisho la FIFA pamoja na CAF, ama kuna kitu gani kingine? Lakini jambo kubwa ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limeweza kuipandisha Yanga kwenye viwango vya juu vya soka, na hivi karibuni ilitolewa listi na moja kati ya mtandao wa takwimu mkubwa duniani kwamba Yanga kidunia inashika katika nafasi ya 104 kidunia, na kwa Afrika hivi karibuni ilikuwa inakamata nafasi ya 9. Sasa hii ni tofauti na ile ya juzi. Mtandao mwingine mkubwa wa soka duniani ambalo unamilikiwa na shirikisho la mpira wa soka duniani FIFA, ina maana ya kwamba huu ni mtandao mkubwa zaidi wa ule, imetoa listi ya kwamba Yanga kidunia kutoka nafasi ya 104 mpaka nafasi ya 85, kutoka 104 mpaka 85 kidunia, lakini kwa Afrika kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 6 katika vilabu ambavyo ni vikubwa duniani. Omba fikiria kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 9, kutoka nafasi ya 104 mpaka nafasi ya 85 kidunia. Kwa Afrika namba 6 kidunia ni namba 85. Lakini kwa Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa CECAFA, Yanga Africa imeweza kukamata nafasi ya kwanza kwa msimu huu kwa sababu ndiyo timu pekee ambayo imefanya vizuri kuliko timu zote ambazo zinatokea kusini mwa jangwa la Sahara, ukiachana na Afrika ya Kusini ambapo Mamelodi Sundowns wao wako juu kidogo ya Yanga. Kwa hiyo Yanga kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati, ukichukua Kongo, Burundi, Rwanda, pamoja Eritrea, Djibouti, Tanzania, Kenya, Uganda, Yanga na Afrika ya Kati, Yanga wanaongoza wakiwa namba 1 kutokana na kile ambacho wamekifanya msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, lakini hata kwenye ligi. Na kikubwa zaidi ambacho pia kinazungumzwa uwekezaji mzuri ambao umefanywa katika timu ya Yanga. Hii ni taarifa ambazo zinatoka katika shirikisho la soka duniani FIFA kuipandisha chati. Na kama unaiona nafasi ya 6 kwa moto huu ambao Yanga wanao, endapo wakiboresha kidogo katika msimu ujao, Yanga tunaweza kuja kuiona kwenye nafasi ya kwanza, kwa sababu sasa hivi ni tishio kwelikweli kwenye vilabu vya Afrika. Ni timu ambayo inakuja kwa kasi kwelikweli. Fikiria, kwa mara ya kwanza waliingia katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho, na ikawa mara ya kwanza kuingia katika nusu fainali kombe la shirikisho, na ikawa mara ya kwanza tena kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho mwaka huu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kasi ya aina gani ambayo Yanga wanayo katika msimu huu, na ndio maana hata FIFA wameichunguza hii kasi ambayo wanayo Yanga, hata CAF wameiangalia hii kasi ambayo Yanga wanayo, hata shirikisho la mpira wa miguu Afrika Mashariki CECAFA wamechunguza hii kasi ambayo Yanga wanayo na kuamua kusema ya kwamba timu hii ni moja kati ya timu bora duniani, timu bora Afrika, lakini pia timu bora Afrika Mashariki, ikiwa nafasi ya 85 kidunia. Si mchezo.
Fikiria dunia kuna mataifa makubwa mangapi? Fikiria dunia kuna timu kubwa ngapi? Uingereza pale peke yake timu ambazo zinashiriki ligi kuu ziko 20. Ukichukua 20 za Spain 40, ukija Ujerumani ngapi? 20. Ukija Italy, ukija Uholanzi, ukija Ureno, nchi zile za Ulaya, hujaenda Amerika ya Kusini, kuja Asia. Ndugu yangu, kuipata nafasi ya 85 sio kitoto. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa. Lakini ukiachana na Yanga, wekundu wa Msimbazi Simba wao wamezidi kuporomoka, ambapo kidunia kwenye takwimu za hapo karibuni zilikuwa Simba iko nafasi ya 105, ambapo juu yake alikuwa Yanga kwenye nafasi ya 104. Lakini sasa hivi takwimu Simba imetupwa mbali kweli kweli, ni 127 kidunia. Simba imezidi kuporomoka kwenye viwango vya soka, kwenye takwimu imezidi kuporomoka. Lakini kwa Afrika ilikuwa kwenye nafasi ya 9 na sasa hivi imeshuka kwa nafasi, ilikuwa kwenye nafasi ya 10 na sasa hivi imeshuka kwenye nafasi ya 11. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kufanya vizuri kumeitoa Simba mchezoni, ambayo wao walikuwa wakiimbwa kwelikweli kwamba ni timu kubwa, timu ambayo inafanya vizuri, timu yenye watu makini, timu yenye wachezaji makini, wachezaji wakubwa, wachezaji wa vikombe. Ukiangalia mwaka huu walichokifanya Yanga ni kwamba ni kumwambia Simba punguza mdomo, sisi tumeweka hela, wewe wekeza kwenye maneno na kujinasibu na kujigamba kwamba wewe ni bora zaidi ya wananchi. Sasa hivi shughuli ni Yanga Africa ambayo inazungumzwa hata kwenye mchezo ya Marumo baada ya kumalizika. Wengi waliona ukubwa wa Yanga pale Afrika ya Kusini, vile ambavyo Engineer Hersi alikuwa akifanya interview kwenye media, radio, TV kuizungumzia Yanga, watu wanakaa vipindi. Hebu fikiria channel ya taifa ya Afrika Kusini inamhoji Engineer Hersi akiwa anafunguka mafanikio ya Yanga, lakini pamoja na kutangaza utalii wa Tanzania. Hii si jambo la mchezo. Yanga inaonyesha kwamba kwa sasa hivi ni kubwa, na kwa hapa TFF haina mbadala ya kwamba mjadala mwingi ya kwamba Yanga ndio bingwa ambaye wa kihistoria mara 29 kombe la ligi, lakini pia sasa hivi kwa fainali ya kombe la Azam Sports Federation, lakini pia ngao ya jamii alichukua. Kwa hiyo haina ubishi kwamba kwa Tanzania sasa hivi Yanga on top na ndiyo kinara Afrika Mashariki. Yanga ndiyo hivyo Afrika, Yanga inazidi kupanda viwango, lakini kidunia pia inazidi kusomwa na kufuatiliwa kwelikweli. Haya ndiyo maajabu makubwa ambayo waliyofanya viongozi wa Yanga: uwekezaji mzuri, usajili mzuri, uongozi makini ambao unasababisha mpaka sasa hivi Yanga na rais wa FIFA pamoja na CAF, CECAFA kuiweka Yanga kwenye zile timu bora tishio duniani kwa sasa hivi ambazo zinafanya vizuri na zinazidi kupanda chati kwenye ranking mbalimbali ambavyo vile ambavyo ipo kutokana na mafanikio ambayo yapo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hiyo ya timu ya wananchi kuzidi kupasua anga kimataifa, lakini pia kufanya vizuri kweli kweli, tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini kikubwa ni usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe kama bado hujabonyeza maandishi hayo, ili mradi uweze kupata habari nyingi, update nyingi za Battle TV. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo nitakuwa nikiposti habari za Battle TV. Nakwambia hivi vitu nyeti kama hivi huwezi kuvipata kwingine popote zaidi ya hapa hapa Battle TV. Thank you.